Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa baad. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii bora kabisa ya Sheikh Yusuf Diwani, nikwambie tu kwamba nakaribisha kwenye kipindi hichi bora kabisa, na leo ni kipindi ambacho kitakupa majawabu ya maswali mengi ambayo ulikuwa ukijiuliza, lakini leo utapata kufahamu watu na mambo yao. Leo utapata kufahamu fursa adhimu ambayo ipo ndani ya kipindi hichi. Kipindi kinajibu maswali ya watu wengi sana, na insha Allah anwani ya kipindi chetu kinasema ni yani Mizanu Alhaqi. Kipindi kinaitwa Mizanu Alhaqi, na kukaribisha moja kwa moja kwenye kipindi hichi ambacho ni Mizanu Alhaqi, kwa maana mizani ya haki. Yani hapa tupo kwenye chekeche au kipimo maalumu kitakachokufanya wewe uweze kuifahamu na kuifahamu vizuri kabisa haki iko wapi. Hapo ulipo tafakari, ifate sasa, twende katika kipindi hichi Mizanu Alhaqi. Langu jina mimi ni Dr. Sheikh Sabasi El Kubra Adishti. Nikukaribisha moja kwa moja kwenye kipindi hichi, na lengo la kipindi hichi ni kutaka ifike wakati sasa kila jambo likae katika mustawa wake. Mizanul Haqi ni kipindi maalum kitakuwa kina mfululizo na mwendelezo wa kutaka wewe hapo ulipo uweze kufahamu haki iko wapi, utoke huko ulipo uifate haki. Inawezekana kaa uko mahala unahisi ulipo ndo haki ilipo, kumbe sio. Leo kupitia kipindi hichi tutakwenda pamoja insha Allah taala, uende ukafahamu haki iko wapi. Katika kuanza kipindi chetu, nataka niseme kitu kimoja muhimu sana kwako. Tumekuwa tukifanya vipindi na tukivileta kwenye jamii, jamii inapokea, lakini baadaye unapitia kuona comment za watu, namna ambavyo unaona watu uelewa wao ndio wajifunza kitu. Unaona watu wengi wanakimbilia kufuatilia hizo comment kwa maana ya kuweza kuandika ya kwao, lakini ukitazama yanayoandikwa asilimia kubwa utafahamu kwamba mtu anayeandika aidha hajui, ni hajijui hapo alipo yeye ni nani na yupo katika kitu gani, anafuata fuata mkumbo tu. Ndio maana utaona aina ya comment zinakuja kukupa kabisa kitu ambacho kinakuonesha kwamba kuna shida. Na leo kupitia kipindi hichi tunahitaji sasa kukusaidia wewe ambaye umekuwa ukipata matatizo kama hayo. Kwanza nakualika kila ambaye anayejua yeye anajiita yeye ni salafi, kila ambaye anajiita yeye ni salafi, naomba leo ujue jina lako ni nani. Kipindi pia cha leo kitakuwa na nafasi ya kujua wewe ni nani. Je, wewe ni salafi? Leo utajua hapa. Na pia kipindi hichi hichi hapa tunazungumza, tupo live na mitandao takriban 18, na bila shaka watu watatufuatilia. Yani hapa tunazungumza, kuna watu ambao moja kwa moja kwenye mitandao mingine, sio hapa ndani ya nchi, sehemu zingine kuna watu ambao wanatufuatilia na wao wametaka wapewe fursa hii. Na kwa ajili hiyo basi, maana yake tutakuwa tuko live na wewe tutakuruhusu kupiga simu endapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuwafikisha. Hapa hapa utapiga simu, simu itakuwepo, utapiga simu na tutatoa namba za simu. Lakini pia baada ya kutoa namba za simu hizi, hakikisha kwamba ukipiga simu uwe una akili timamu, uwe akili zako zimetulia, uweze kuzungumza mambo ya maana, kwa sababu pia sauti yako itasikika katika dunia na watu mbalimbali watasikia. Kama wewe ni nani, mwambie shekhe wako muda ndo umefika. Kama la mgambo likilia kuna jambo tayari, uambie bwana, huku tayari lishalia la mgambo, jambo limeshadhihiri. Twende moja kwa moja katika kipindi chetu. Kwanza nataka wewe ambaye unanifuatilia uweze kufahamu. Cha kwanza tunaanza hapa, uweze kufahamu kwamba je, hapo ulipo na kwa mazingira ya jina ambalo wewe unajiita, ambao pengine umerithi, pengine umefuata mkumbo, ambaye wewe unajiita mimi ni salafi saleh, wewe ni salafi kweli? Tunaanza hapo, alafu tunakwenda katika jambo letu. Ni hivi, kila ambaye anajinasibisha kwa kujiita yeye ni salafi saleh, kuanzia leo niseme hii, Sheikh Sabas El Kubra Adishti amesema. Na ukitaka kujua mimi nani nasema, utajua baadaye. Mizanul Ilmi, katika Mizanul Haqi hapa Ndio utajua kwa nini nimesema adishti. Nimesema hivi, marufuku kuanzia leo kutumia jina la kujiita wewe ni Salafi Saleh. Subhanallah. Manake mimi nikisikia mtu anajiita hivyo, yani mpaka unasikia hivi huyu anajielewa. Iko hivi. Tunapoanza kuelekeza hivyo ili mizani yetu ya haki twende vizuri, ni kwamba nataka ufahamu ndugu yangu ambaye pengine ni kizazi cha 2000, na ndio watu wengi hapa wana mihemko, vijana ambao wa miaka kuanzia mwaka 2000 hapa fujo nyingi sana, hata hamuelewi. Pengine wakati ambako sisi tunaiona hizi vurugu zinaingia hapa nchini, wengine mlikuwa bado mna miaka 8, 6, na wengine bado pengine mnanyonya majumbani mwenu, hali ambayo ikapelekea shida ya kuvamia bila kuelewa. Ni kwamba katika nchi ya Tanzania na ulimwengu kwa ujumla, vurugu za kuja kuharibu dini wakati zinaletwa kwa upande wa Tanzania tulizipokea, na watu waliokuja na vurugu hiyo jina lao ambao walioingia hapa nchini walitambulika wazi wazi kuwa ni mawahabi. Wakati ule tulikuwa tunaita wahabia, wakijiita wenyewe kwanza wahabia, na sisi tukawazoea hivyo wahabia, mawahabi, mawahabi, mawahabi. Sasa ukisikia wahabia maana yake nisbia. Ikienda hivyo baadaye wakaona kama jina hili limeshakuwa limeshtukiwa, limepokelewa vibaya, yani watu wamelielewa katika sura mbaya. Sasa yule yule Wahabi akabadilisha jina, kama wewe ulikuwa ufahamu, akatoka sasa kwenye Wahabi akajiita Ansaru Sunna. Ni yule yule mtu mmoja ambaye alikuja akijiita Wahabi, na ndiyo hasa katika malengo yao ya asli na katika mfumo wa uanzishaji wao wa hizi vurugu za ili kundi ni Wahabi. Sasa alipokuja kuona mbona kama nashtukiwa, mbona kama sieleweki vizuri, ndio akachange sasa, kutoka kwenye Wahabi kuja kwenye Ansaru Sunna. Na baada ya kuchange kuja kwenye Ansaru Sunna, wakenda hivi karibuni wakaona tena hii bado haijakaa vizuri, tufanyeje? Ndio wakaja tena na mabadiliko mengine. Yepi sasa mabadiliko haya? Wakaja wengine na kuanza kujiita sasa sisi ni salafu as-salih. Yote ilikuwa ni kutafuta tahlil, yani kujihalalisha kwamba wao ni bora katika jamii hii na wao wana haki ya kufuatwa na kushawishi watu kuwaona kwamba wao ndo kundi sahihi zaidi. Wamejitoa kwenye Wahabi wakaja kwenye Ansaru Sunna, na leo wanajiita ni salaf as-salih. Watu ni hao hao. Kwa lugha ya vijana husema kwamba kanzu shekhe ni yule yule, bali kanzu ndio mpya. Yani mtu unaweza ukamwona kavaa kanzu mpya na nini, lakini shekhe ni yule yule, kanzu tu ndio mpya. Kwa hivyo tunapozungumzia katika haya makundi ambayo leo mnayaona wanaojiita masalafi saleh, kama wewe ni salafi ambao umekurupuka, unaojiita salafi umekurupuka katika hali ambayo haufahamu hata historia ya kundi ambalo wewe upo, kundi lako wewe ni Wahabi na sio salaf as-salih, kwa sababu tu ni zile tasarufati, mabadiliko ambayo ya majina yaliyopatikana kuanzia pale awali. Nataka tuende vizuri sasa. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, mwambie shehe wako huyo, mwalimu wako kwamba kumbe sisi ni mawahabi tuliochangamka katika mazingira haya, twende vizuri uweze kunielewa. Sasa basi, wakati hili jambo linatokea, usije ukashangaa mpenzi mtazamaji, usije ukashangaa kwamba inakuwaje sasa mimi sisi tuwe ni mawahabi wakati sisi hapa ni masalafi. Unajua, nikupe mfano mfupi ambao utakusaidia wewe. Wakati wa nyuma, wale wenzangu na mimi wenye umri kidogo ambao tumeenda na akili kidogo zimekuwa ziko sawa sawa, kiachilia mbali mihemko wa vijana hawa mwaka 2000 ambao wanaingia kwenye mambo wanakuwa wanatashjia kitu ambacho wao wenyewe hawakielewi. Ni kwamba nyuma kidogo, wakati sisi tunatumia hizi simu, tulipoanza kuyaingia haya maisha ya ulimwengu wa kimtandao, makampuni haya yalikuja na majina yao ya mwanzo kabisa, alafu kisha baadaye yakenda yanabadilika haya majina. Mfano, tulikuwa na kampuni ambayo ilivyoingia ilitambulika kama Tritel. Tritel hii ilihudumu hapa nchini, lakini kwa muda fulani kampuni hii aidha inauzwa, anayenunua ana change jina, inakuwa mitambo ile ile, kampuni ni ile ile, inabadilishwa jina, ikatoka kwenye Tritel ikaja katika Celtel. Tukawa tuna mtandao Tanzania unaitwa Celtel, lakini Celtel ni ile ile Tritel ambayo ilikuwa pale awali, imebadilishwa jina kuja kwenye Celtel.
Na baadaye ikaja ikabadilishwa tena jina tena, aidha kwa kuuzwa au kwa namna yote ambayo wao wenyewe wanafahamu, ikatoka tena kwenye Celtel ikaja kuwa Zain. Tukawa na mtandao unaitwa Zain, ni ule ule mmoja, lakini sasa umebadilika jina na kuitwa Zain. Na baada ya Zain ukabadilishwa tena jina kwa wakati mwingine kwa sababu zao wenyewe, ikaja ikaitwa sasa Airtel. Leo watu wanatumia Airtel. Kwa hivyo kuna mtu yuko hapa anatumia Airtel, anahisi kama huo mtandao ulianza tu ni Airtel Airtel. Nimekuambia ilianza Tritel, ikaja kwenye Celtel, ikaja kwenye Zain, na sasa imekuja kwenye hiyo tunaita ni Airtel. Maana yake nini? Ni kwamba lazima uelewe haya na kuelekeza kwamba nikikwambia wewe ni Wahabi usivimbe. Fahamu wewe ni Wahabi, na ikibidi hasa katika maelezo haya ninayokuambia, Wahabi wenyewe ni tatizo kubwa sana katika umma wa Kiislamu. Ulipo sio salama. Maana yake moja kwa moja twende vizuri unielewe kwamba usijiite tena kuanzia leo kwamba ana salafi. Wewe sio salafi. Na leo nitaelekeza hatua baada ya nyingine, na ndiyo maana ya kipindi hichi cha Mizanu Alhaqi. Najua povu zitakuja, watu watavimba, watu watatoa comment za ajabu, lakini tutaeleweka tu na itafahamika. Hii ndio kazi yetu ya kunyoosha palipopinda. Mizanu Alhaqi, tunafanya kazi hiyo insha Allahu taala. Lakini nakupa mfano tu mwingine uweze kunielewa, inawezekana huku usinielewe zaidi. Hata huo mtandao ambao unatumia wewe, ambao tulikuwa tumezoea wengi kwa Tigo, basi haikuanza kuwa Tigo. Jina lake hasa mtandao huu wakati unaingia mwanzoni kabisa, ukiingia ilikuwa ni Mobitel. Tulitumia kama Mobitel. Naona baada ya Mobitel tukatumia hivyo Mobitel, Mobitel ikaenda ikachange ikawa Bazi ni bomba. Naona, lakini mtandao ni ule ule mmoja. Baada ya Bazi ikaje Tigo, mtandao ni ule ule mmoja, na leo umeitwa Yas. Yes, leo unaitwa Yas. Kwa hivyo mtandao huu unaitwa Yas ni ule ule ambao ulikuwa Tigo, ndio ule ule ambao ulikuwa Baz, ndio ule ule ambao ulikuwa Mobitel. Sasa hii ndiyo historia njema unapaswa uelewe kwamba Wahabi, tunapokuambia wewe sio salafi, wewe ni Wahabi, uelewe kwamba tunakupeleka katika asili yako. Sasa juhudi za kufahamu tu kwamba Wahabi ni kwa nini sasa mtu akiambiwa Wahabi anavimba anakasirika. Wahabi ni mshipa katika dini hii, manake ni mshipa ambao uliokuja kuleta tabu katika dini ya Kiislamu na kuleta tabu, kuleta shida katika umma huu wa Kiislamu ambao ulikuwa umetulia kabisa. Kwa hivyo wewe ni nani? Ni Wahabi. Na ukijinasibu sasa mimi ni salafi, tutakuuliza maswali. Salafu saleh maana yake ni wema waliotangulia, na wema hao waliotangulia maana yake utazungumzia ni zile kuruni zile tatu zile. Maana yake tulikuwa tuna sahaba, masahaba ambao walikuwepo na Mtume wakati wa Mtume, walomuona Mtume. Kisha baada ya Mtume kuondoka, wale waliokuja wakawakuta masahaba hawa tukawa tunaita at-tabi'iyu, yani tabi'iyu. Maana huyu sasa akiwa mmoja tunamwita ni tabi'i, lakini akiwa wengi at-tabi'in. Hawa ndio wale ambao waliowakuta wale walio waona masahaba, wale walioona masahaba, na au wengine ni wale ambao hata walikuwepo wakati wa Mtume ila hawakupata neema ya kusilimu wakati Mtume akiwa yuhai, wakaja kusilimu baada ya Mtume ameshaondoka. Hao pia wanakosa sifa ya kuwa masahaba, watakuwa ni tabi'in. Lakini baada ya hao kuna tabi'u at-tabi'in. Sasa wale waliowafuata hawa tabi'in ambao wao waliowaona masahaba. Kwa hivyo hizi kuruni tatu ndio hawa sisi tunasema wanaoitwa salaf as-salih. Wewe upo kwenye karne gani? Wewe ni nani hasa mpaka ujiite wewe mimi ana salafi? Wewe ni nani? Salafi wewe? Ifike sehemu tufahamiane ndugu zangu kwamba ni afadhali utafute jina lingine, mtafute majina yenu sasa hivi. Salafu saleh ni waja wema ambao tayari wameshaondoka zao, wameshatangulia, na wewe huwezi kuwa wewe ni hao, bali hata kama itakuwa wewe ni unawafuata wao, basi lazima utakuwa na jina lako ambalo linaonasibisha pale, lakini wewe huwezi kujiita kwamba wewe ni salafu saleh. Ni uongo, na utakuwa unaongopea watu na kujiongopea mwenyewe kwamba eti ana salafu saleh. Kwanza ni aibu, na kama kweli Tutaliacha hili jambo bila kulieleza hivi, tunatengeneza taswira mbaya katika umma wa Kiislamu. Leo mtu akija akatafakari kwamba ina maana maisha ya salafu saleh, hao waja wema, masahaba, tabi'in, tabi'in tabi'in, ndo walikuwa wana tabia hizi ambazo tunazishuhudia kwa hao wanaojiita na kujitiatia kwamba wao ni masalafi. Uhuni ndo uhuni, kiburi ndo kiburi, jeuri ndo jeuri, lakini kama haitoshi matusi, matabia ya hovyo hivi, kejeli ndo kejeli. Watu wanaweza kutia mashaka kama hao salafu saleh ndo walikuwa na tabia hizi, kwa sababu kuonekana kwa wao wanaojinasibu kwamba wao ni salafu saleh, maana yake inawezekana mtu akahisi kwamba na wale maswahaba maisha yao yalikuwa ni kama hawa. Mtu anaweza akatafakari kwamba na hawa maswahaba na wao maisha yao yalikuwa ni kama hawa waliokuwa na matusi matusi, uhuni tu, mtindo mmoja. Mtu anaweza akatafakari akaona kwamba labda hao maswahaba walikuwa kama hao. Lakini nikwambie ndugu yangu, wala usipate shida. Hawa unaowaona wanaojiita na kujitiatia kwamba wao ni masalafi, wao sio masalafi, wao ni mawahabi. Na tabia hizi unazoziona ni tabia za kiwahabi, kwa sababu ndio maisha yao. Wahabi hana adabu, kwa sababu kwanza hawana mashehe. Kwa hivyo ile uslubu adabi hawana. Ni mtu ambaye atakuwa anaropoka ropoka hovyo tu, matusi ndo matusi, yani uhuni ndo uhuni. Wanatuletea, wanakopi masuala ya kwenye dunia, mambo ya mabongo flavor wanakopi kule, wanaingiza kwenye dini, alafu baadaye wanajiita wao ni masalafi. Uwe wewe ni kuchafua brandi kubwa ya watukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao kimsingi wamefanya kazi kubwa sana na walikuwa na misingi ambayo inafanana na dini ya Kiislamu ya kuigwa. Lakini angalia hawa wanaojiita wao kwamba ndio masalafi leo, kwa kujitiatia kwamba mimi ndio salafi saleh, angalia mazingira yake yalivyo. Matusi ndo matusi, kitu ambacho tunasema hao hawawezi wakawa masalafi. Na nikwambie tu ndugu yangu ambao unafuatilia kipindi cha Mizanul Haqi, nazungumza huenda yakakuumiza ya kuchoma. Fahamu ya kwamba lazima ukae katika manzila yako, tunakuweka sehemu yako. Sisi wakati tunasoma, tumesoma chuo ambacho kinaitwa Ghazal Muslim School. Ghazal Muslim School ndio chuo ambacho tumekisomea na tumefundishwa na walimu zetu, na kimekuwa chini ya ulezi na uasisi wa Sheikh Alfani Muhammad Kiumbe na Sheikh Omar Himidi Mkunda pamoja na vijana wao ambao waliwapa nafasi hii ya kufanya kazi hii, Sheikh Dabas bin Sheikh Alfani Muhammad Kiumbe na Sheikh Mustafa bin Sheikh Alfan Muhammad Maksudi Kiumbe na mashekhe wengine kina Sheikh Uwesu na wengineo. Kazi kubwa ambao walioachiwa kufanya. Lakini leo mimi ninapokuwa ninatengeneza chuo, nikahitaji kwamba nitengeneze chuo ambacho kimsingi kitakuwa katika utengenezaji wa kufanya kazi nzuri ya ilmu, kuwatengeneza vijana, kuandaa vijana. Hata kama nitatamani kukiita hicho chuo Ghazal na nikaiita Ghazal, haitokuwa Ghazal bali itakuwa ni Ghusnu al-Ghazal. Ni Ghusnu al-Ghazal, maana yake ni tawi ambalo linatokana na Ghazal. Kwa hivyo wewe ni Wahabi, wala asitokee mtu akajinasibisha kwamba mimi naweza nikawa salafi. Ukijiita wewe ni salafi ni muongo na unaongopea watu, na salafi saleh wao hawakuwa na sifa ya uongo. Kwa hivyo wewe ni muongo, tafuta jina lako na uwaambie kabisa watu kwamba bana, sisi sio masalafi, jina letu sisi bwana ni kule kwenye asili yetu, aslul masala ni Wahabia. Hapo ndipo ambapo nataka tukae vizuri inshallah taala, tufahamiane vyema kwamba kumbe jina lako asili yake ni Wahabi na litabaki kuwa hapo. Kuna mfumo ambao nataka twende pamoja sasa, tutazungumza na wewe, ni kwamba nataka tuangalie sababu na vyanzo vya kuanzishwa kwa haya makundi au hili kundi hili chafu la kiwahabi ambalo limekuja kuleta shida sana katika umma huu na kuleta fitna katika umma, kugawa Waislamu. Kundi hili chafu la kiwahabi ambao leo wanajitiatia kwamba wao ni masalafi. Tumeshasema kwamba hakuna salafi hapa katika zama hizi, salafi huyo hayupo. Masalafi saleh wamekwisha pita zao katika zama hizo, waja wema. Lakini wewe ulioko hapa, wewe kinywa kimejaa matusi ya ajabu, mitabia ya ovyo, eti uwe salafi wewe? Njoo kwenye comment uoneshe wewe ni nani. Wahabi yoyote utamuona, hata kwenye comment utamuona ana comment matusi tu, kile ambacho kinazungumzwa hakitazami, ye ana comment matusi. Sisi kwetu tunaamini kwamba dawa inakuwa imeingia. Kila anayetoa povu kwa matusi, kejeli, dhihak, maanake ni kwamba dawa imeingia.
Sindano imeshaingia, tunapuliza dawa. Lazima usikie kwamba kwenye comment mapovu yanakuwa ni mengi sana, na hakuna tusi lolote ambalo mtu anaweza akatukana lolote kwenye comment eti labda likatutia hasira sisi wala hofu. La hasha wakalla, tunakuangalia tu kama ni mtu mmoja ghabiyu, na tunakuacha kama ulivyo na ughabiyu wako. Wale Waarabu mtakuwa mmeelewa ghabiyu. Nitaka niseme kitu kingine pale mbele, lakini naishia hapa kwenye ghabiyu. Bas tunakuangalia kama ghabiyu, alafu na habari zingine zinaendelea. Kifupi ni kwamba hakuna yoyote anaweza kuzuia kazi yetu pale ambapo tumejikita kupitia comment, wetu kana unavyoweza. Badala yake tutaweza kuona tu kwamba ni Wahabi yupo kazini katika mazingira hayo. Sasa nikwambie ni kwamba kipindi kijacho tutakuwa na nafasi ya kuingia rasmi sasa kati ya kuchambua na kuanza kutazama mfumo mzima wa vyanzo vya haya makundi au vya hili kundi lilivyoanza, ilikuwaje na mazingira gani na kitu gani ambacho hasa kimeleta hii fitna. Tutazungumza hadithi moja maalum, na hapa tutakaa vizuri sana na kuchambua. Humu tunahitaji tupate hadithi, tuzungumze vizuri, tuzungumze pia masala ya ilmu ya sharii, kwa maana tujitahidi kuchambua sasa masala ya kisheria katika hili. Twende hatua kwa hatua. Kwa hiyo nakualika, mualike shekhe wako, natoa namba za simu hizi hapa. Namba za simu utapiga. Ukipiga mara moja, upige alikuwa umejipanga, kwa sababu unaongea na mwanazuoni mkubwa sana, Sheikh Sabas El Kubra Ad-Dishti ndio utakayeongea naye. Kwa hivyo jipange sasa, na kama hauna vya kusema usipige simu, usisumbue. Mwambie shehe wako apige yeye, alafu tuelezane masala mazuri. Na yote tutakayozungumza, anasema wazi, utakuwa uko recorded, kwa sababu utakuwa unakwenda kwenye mtandao moja kwa moja, na baadaye watu watasikia. Kama ukiongea vizuri na mashallah watasikia watu. Kwa hiyo ukipiga simu, piga uongee katika masala ya kiilmu, na ukitukana tukana, lakini mwisho wa siku tutauweka hatua zote, watu wasikilize, wajue kwamba hawa ni kina nani na hawa ni kina nani, na wewe huwezi kuruhusiwa kutukana, kuchafua brandi ya masalafi saleh, waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kufuata tabia chafu ambayo unakuwa nayo, eti ionekane kwamba wewe ni kama wale. Haitawezekana. Kwa hivyo natoa namba ya simu hii ni kwa ajili hii tu, 0749 86 13 86, 0749 86 13 86. Piga hiyo namba, tunaingia rasmi kwenye uchambuzi na tutakwenda insha Allah taala hatua bil khatwa, hatua bil khatwa mpaka kieleweke. Mizanul haqi ndio tunakwenda kwenye kipindi hichi, tunapima haki iko wapi, wewe ni nani na kwa nini ujiite hivyo, haki iko wapi? Tutakwenda hapo kuangalia inshallah. Leo tunakomea hapa, namba ya simu ni hizo. Kipindi kijacho tuko tayari kuingia kwenye uchambuzi. Tutaanza moja kwa moja na hadithi ambayo amerawi Abu Daud na Tirmidhi, lakini pia na Ibn Majah na Al-Hakim. Hadithi hii pia ameizungumza Ibn Taymiyyah, na ndio tutaanzia hapo kwa kusikia Ibn Taymiyyah kasema nini kuna hadithi hii, na ndio tutaanzia hapo kuchambua. Simu zitakuwa ziko wazi, piga, toa povu, ongea masala ambayo yanayofaa, twende katika kuisaidia jamii. Langu jina Dr. Sheikh Sabas Al-Kubra. Kwa leo kipindi kitaishia hapa, nilikuwa nakitambulisha tu kipindi hichi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.